Philemon Mushi, niko KIBOSEED Company Limited ambayo iko hapa Arusha, lakini kampuni hii pia ni kampuni ya Afrika Mashariki kwa maana kwamba ni kampuni tanzu ya Kenya Seed ambayo iko Kenya kule Kitale. Na kama nilivyosema awali, tuna kituo kikubwa cha utafiti ambapo tunafanya tafiti zetu. Kwa hiyo sisi ni watafiti, ni wasambazaji wa teknolojia za mbegu. Tulichogundua KIBOSEED ni kwamba hali ya hewa inazidi mabadiliko ya tabia nchi yanazidi kuathiri nchi. Kwa hiyo malisho ya mifugo yanazidi kupungua. Kupitia maonyesho mwaka huu tunajaribu kuhamasisha wakulima sasa tubadilike, hasa wale wakulima walio na ng'ombe walioboreshwa, ili tuweze kupata kipato halisi kwenye mifugo yetu tunapofuga kwa kupanda majani. Takwimu zinasema kwamba tunapata upungufu mkubwa wa maziwa na bidhaa za mifugo, kwa mfano nyama, kutokana na malisho kutokuwa na chakula cha kutosha. Kwa hiyo mwaka huu tunaendelea kufanya utafiti na sasa tuko katika hatua za mwisho mwisho kabisa kuwaletea aina kama sita za mbegu ya majani, na nitachukua nafasi hii kueleza aina mbili muhimu kabisa ambazo tunapopitia maonyesho haya tunajaribu kuhamasisha serikali, lakini kwa kupitia ndugu zetu wa TOSCI, ili tufanye uharaka wa kusajili mbegu za majani, na tunapoendelea kufundisha wakulima wetu waweze pia kupata majani madukani. Haya majani yanayoonekana hapa yanaitwa Boma Rhodes. Boma Rhodes kama mnavyoona, haya majani yameshakatwa mara tano, tumeshavuna mara tano. Ni majani mazuri ya mifugo, ni majani ambayo unaweza kuhifadhi aidha kwa kulisha ng'ombe moja kwa moja kwa kuchunga hapa, lakini unaweza ukayakata ukampelekea ng'ombe, lakini pia unaweza ukayafunga ukakausha ukawa unamlisha ng'ombe. Tunajua mifugo inakula ili uweze kupata majani ya kutosha, na kama una shamba lako hutumii chakula kingine, eka moja unahitaji ng'ombe mmoja mzuri wa maziwa ili aweze kupata chakula mwaka mzima bila kwenda mahali pengine popote, kwa sababu mnyama kwa kawaida anakula 3% ya uzito wa mwili wake. Kwa hiyo ukivuna majani haya utapata zile bells ambazo zimekaushwa vizuri kabisa 250 mpaka 300, na ng'ombe mmoja kwa kawaida anakula kama kilo 14, kama ng'ombe mwenye kilo 400 anakula kilo 14 za majani yaliyokauka, yani yaliyosagwa kwa wakati mmoja. Majani haya tunatarajia tukipata ushirikiano wa kutosha, tunatarajia kuisajili mwaka huu. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba wakulima wetu wawe nasi katika kununua mbegu, lakini ili tuweze kupambana na tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kuongeza kipato chao. Majani haya yanaitwa majani, kwa Kiingereza wanaita grass, lakini haya mengine hapa ambayo naomba mtangazaji piga picha uzunguke huku, haya majani mengine haya ambayo pande huu ni jamii ya mikunde, lakini yale pia ni jamii ya mikunde. Na tunajua tabia nzuri za jamii ya mikunde, kwanza kwa mifugo, yana kiasi kikubwa kabisa cha protini, ile protini ile tunaitaga protini ghafi. Kwa hiyo unapochanganya majani haya mawili ni sawasawa na wewe umekula ugali na nyama au ugali na maharage. Lucerne tunaipenda kwa sababu moja, kwa sababu Lucerne ng'ombe, unapompa ng'ombe unakuwa na uendelevu wa kupata maziwa bila maziwa kushuka. Lakini majani haya Lucerne yanaongeza rutuba kwenye udongo, lakini kama tunavyoona pia yanafunika udongo. Jamii nyingine kule ni Desmodium, nayo ni jamii ya mikunde, nayo kama unavyoona kabisa nayo inarutubisha ardhi, lakini pia ina mchango mkubwa sana wa kufunika ardhi ili kila wakati ardhi iwe na unyevu wa kutosha. Aina zingine tunazoziona kule mbele ni aina bora kabisa, colored gene na ziko kule mbele, ambazo nazo kwa pamoja mwaka hadi mwaka tunaendelea kuishauri serikali kusajili majani haya ili wakulima wanapotafuta na serikali inapofanya hamasa tuweze kuwa na majani katika maduka yetu yanauza pembejeo.